Sikwambii habari ya mmomonyoko wa maadili baina shababi washabat, baina ya vijana wa kiume na vijana wa kike. Allahul musta'an wa alayhi tuklan. Inhitat wa hubut al-akhlaq was-suluk, kuteremka na kuporomoka maadili ya vijana wetu katika jamii yetu ya leo, mpaka wafikiria hawa wanangu mimi nitawalea wapi? Hali ilivyokuwa mbaya, mtoto wako akitoka asubuhi na kwenda madrasa au skuli, wafikiria hivi atakuwa salama huyu? Kwa namna jamii ilivyooza, hasa vijana. Vijana leo maisha yao ni kuwaiga makafiri, wanaiga utaratibu wa watu wa Europe, watu wa Amerika, ndio maisha ya vijana wetu. Na huko wanaiga wale watu waovu, wasanii, wana filamu na watu kadha, waimba miziki hao. Watazame mavazi yao vijana wa kiume leo, watembea makalio ya wazi, ile nguo ya ndani waiona, wala hajali. Vijitoto vya kiume vyatembea hivyo, vyatuonyesha makalio barabarani huko. Angalia namna wanavyonyoa, wengine wasuka, mtoto wa kiume kasuka, mwingine kasuka mistari, kasuka mistari mitano sita, kitoto cha kiume cha suka, wajitia viereni vipuli. Bali balaa kubwa hivi sasa, wallahi, hizi makeup tulikuwa tunajua kwa zamani mambo ya shadow hizi na kujipodoa, mambo ya wanawake wanajiremba kwa ajili ya kuwafurahisha waume zao. Leo wanajipodoa watoto wa kiume. Jitu limekaa saluni la podolewa na wanawake, atatiwa wanja, atatiwa poda za rangi rangi zile vile vimkebe, atatiwa viji mafuta vya lips, atatiwa pale nini, atakaenda kapige picha azipost Instagram ili atoke katika muonekano mzuri. Ataka sijui kwenda kushuti sijui video gani sijui vitu gani. Kwa hiyo wanapodolewa kama watoto wa kike. Yaani leo vitoto vya kiume vijizuri, na wengine wana vile vifaa majumbani mwao. Dressing table mtoto wa kiume utakuta ina wanja, ina lipstick pale, kuna mkebe wa poda. Utajiuliza huyu kaoa? Ajipamba yeye. Huyu anajipamba yeye. Twayaona haya au nyinyi hamuyaoni? Vijana wetu wamefikia huko, wengine wamefika mbali, wanafanya tabia chafu za ushoga. Wako vijana wetu tabia zao ni hizo, ima atakuwa ni alfa'il au ni almaf'ul. Vijana waingiliwa au kuingilia wenzao. Jambo la ushoga limekuwa si jambo la kuonewa haya, yafanyika haya. Tunao vijana hao na mambo mabaya maovu. Na hawa watu wa miziki hawa watu wenye kuita watu wa filamu hawa, wana mchango mkubwa kwenye kuporomosha maadili. Na watu wakiwatazama na wana wamefanikiwa, wana pesa, wanamiliki mali, majumba, magari ya kifahari, watu wanaminyana kuwaiga wale. Sasa ikiwa ni katika Waislamu nyinyi, hiyo ni balaa, hiyo ni balaa.